Basi tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye tunampatanisha anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Emmanuel Barasa ambaye ana miaka 30 kutoka Webuye. Naomba mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Viona Nelima na miaka 28. Tumekuwa kwa ndoa for 10 years na tuko na watoto watatu. Nilikosana na bibi yangu February 2023 baada ya yeye kusikiza fitina za majirani kwa boma. Kwa sasa mimi niko Webuye na yeye ako maeneo ya Bunyala na akanipatia namba ya mke wake. Kwa hivyo Emmanuel, tunakupigia simu sasa hivi kutoka Radio Jambo
Please enter your password followed by the pound key.
ili utueleze mambo yako iko vipi na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu tafadhali ili tuweze kupatanisha asubuhi ya leo.
Thank you.
Na hii simu ya
Naitoi sauti ndo hiyo.
nimetoa. Emmanuel, habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Umetuma SMS unataka kupatanishwa.
Eh.
Okay, uko mahali unaweza ongea vizuri na uongee kwa sauti.
Nipo. Eh. Eh.
Haya, itabidi waambie kuku wanyamaze kidogo tukupatanishe, eh?
Haya.
Haya. Nimesikia umeanza kuwika hapo. Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sisi tunaishi kwa familia Webuye Maraka. Tulikuwa tunaishi na mke wangu anaitwa Viona.
Nini ilitokea ndugu yangu? Hiyo ndio swali, kwa sababu hakuna muda.
Tulikuwa tumekosana, yani alikuwa anabeba vitu ya nyumba.
Alikuwa anabeba vitu za nyumba akipeleka wapi?
Yaani ukinunua vitu anatoroka nazo, akirudi anarudi free. Sasa ikawa ametoroka, nikamrudisha kwa watoto wake. Alikuwa ameniachia watoto watatu, sina mtu wa kuwaachia. Alafu ikabidi nimrudishe sasa akae na watoto wake.
Alafu?
Sasa nilimrudisha, sasa akakuja akaniambia kwa familia yenu hiyo sio mzuri, ati twende tuishi kwa landi. Nikamwambia hatuwezi enda kuishi kwa landi bila pesa, lazima tukae tu kwa boma tukijisaidia nayo. Sasa venye nimekataza hivyo, ndio akakuja akabeba vitu za pili, sasa akaenda nazo
Kwa hivyo amewahi kubeba vitu mara ngapi?
mara pili.
Mara mbili. Lakini umeisema ni kama amekuwa akifanya kila uchao. Kwa hivyo ni mara mbili tu, ile ya kwanza na hii sasa hivi vile ameenda.
Alikuja sasa nikamwambia mwanamke aibangi vitu za nyumba kama cushion, vitu za nyumba, pasia za nyumba, anabeba betri ya nyumba.
Okay. Hiyo ya kwanza alibeba nini na nini na nini?
Ya kwanza alibeba blanketi za malazi.
Blanketi nini tena?
Akabeba hiyo, nilikuwa nimenunua viti zile za Morris.
Viti.
Akaenda nazo.
Viti pia alibeba. Hiyo ni
Sasa ikawa akarudi kaa nimenunua zingine.
Okay, ndugu yangu, najua umetaja kwamba mke wako anapenda kubebabeba vitu. Na the reason why nakuuliza ili wakati nitakuwa naongea na yeye nitakuwa namuuliza hayo mambo. Kwa hivyo usimwekelee maneno, niambie ukweli, amekuwa akibebabeba vitu. Kwa hivyo umesema mara kwanza alibeba blanketi, akabeba viti. Nini tena alibeba?
Mara ya kwanza alibeba tu viti za nyumba, viti.
Viti za nyumba. Hakubeba blanketi. Okay. Haya.
Sasa
Mara ya pili akabeba nini?
mara ya pili nilikuwa sasa kwa reserve huko stima ikafika, sasa nilikuwa nimenunua betri ya nyumba.
Betri ya nyumba, ehe.
Nikanunua sola ya kwa mabati.
Sola
Ilikuwa na chachi, alafu akabeba na cushion ya viti sasa.
na cushion ya viti. Kwa hivyo cushion ya viti na betri. Hiyo ni mara ya pili.
Mara ya pili
Okay. Na sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
yeye alienda kwao Bunyala.
Umejaribu kuongea naye arudi?
Mamake ndio tunaongeanga, nimempigia simu akaniambia, nimuuliza mali yako pati yako nielezea mzuri, ikawa ni kama mamake ndiye anamwambia hiyo story akifanyia hivyo.
Okay. Kwa hivyo wewe naye ungependa arudi?
You sure ndugu yangu, mbona unasema tu ni kama by the way, ulikuwa unataka umshawishi arudi ama unataka namna gani?
Sababu yeye ndiye alikuwa mke wangu wa kwanza, sijaoa mwingine, huyo ndio wa kwanza tu, na tulikuwa tumekaa naye kwa ndoa tu muda mrefu.
Alienda lini?
Ameenda tu mwaka jana mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mwaka jana. Kwa hivyo amechukua muda wa mwaka zaidi ya mwaka mmoja. Na ukijaribu kuongea na watu wa kwao anasema namna gani?
Watu wa kwao walikuwa yaani ana baba pati babake alikufa.
Nimeuliza watu wa kwao, si baba peke yake, mtu yote tu wa kwao.
Sasa mtu wa kwao naongea na mama yake peke yake.
Kwa hivyo mamake anasemaje?
Mama yake ananiambia story ya hayuko, sijui alienda Katari.
Na yeye mwenye oh, ni kama alienda Qatar.
Sasa anajaribu kunichanganya changanya hapo, but ananiambia tu saidia, atisaidie watoto hivyo hivyo.
Wanakuambia usaidie. Na kwa hivyo umekuwa ukisaidia watoto.
Sasa unajua nilikuwa na ile majungu yenye alibeba vitu.
Kwa hivyo ulikuwa na machungu, alibeba vitu, hujakuwa ukisaidia watoto eh? Okay. Hayo ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa hivyo shikilia hapo nijaribu kumpata ili tuone kama mtaweza kupatana eh?
Haya.
Haya. Shikilia hapo kidogo. Wacha tumtafute, anaitwa nani? Anaitwa Viona eh?
Utaviona.
Viona ama Fiona? Ameandika Viona. Huenda labda ni Fiona kwa sababu ya shida ya matamshi, wakati mwingine mtu aandike kwamba ule aliandika
Mm.
rocked, anasema ako locked.
Yes.
Tayari Bwana Emmanuel amejieleza, anasema alikosana na mke wake hapo awali alikuwa anasema alikuwa anapenda kubebabeba vitu, kumbe ilikuwa tu mara mbili tu, na pia anasema alibeba viti wakati wa mara ya kwanza, mara ya pili akabeba ile betri, na anasema wa vile mke wake alienda hajakuwa kusaidia watoto kwa sababu ya ile uchungu ya kwamba alibeba vitu vyake. Kwa hivyo angependa tuweze kumpigia huyu mwanadada aone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo ningependa kumtafuta
Please enter your password.
huyu mwanadada, nafikiri kwamba anaitwa Fiona, lakini ameandika Viona, but wacha tusikie na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Halo?
Hello, naongea na Fiona?
Unaongea na mimi.
Na nani?
Mama yake Fiona mababa.
Oh, wewe ni mamake Fiona eh?
Ni mama yake Fiona.
Ah, okay. Fiona yuko karibu?
Haiko karibu, mmekuwa na yeye karibu.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Oh.
Yuko wapi?
Kikiwa ametoka kidogo, uniachie ribo.
Oh,
Uniachie ribo.
ametoka kidogo eh?
Mnaishi wapi?
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi eh? Na ni kwa sababu kuna kijana fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema alikuwa na uhusiano na Fiona na alikuwa anataka tumsaidie ili tumpigie aweze kurudi
Kurudi wapi?
kwa huyo kijana. Huyo kijana anaitwa Emmanuel Baraza, sijui kama unamjua.
Anaitwa Emmanuel Baraza.
Emmanuel Baraza anasema huyu alikuwa mke wake na wanasema wamekaa kwa ndoa kwa miaka 10 na wako na watoto watatu. Na anasema walikosana eti kwa sababu huyu mke wake alibeba vitu akaenda kwao. Na anasema pia kulikuwa sijui na fitina ya majirani kwa boma, ndio maana alienda. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama kuna vile ametudanganya mami.
Sasa unasema Radio Jambo
Radio Jambo patanisho.
Patanisho. Sasa yeye alikuwa kijana msumbufu kabisa.
Ah, alikuwa anasumbua msichana wako sana.
Msumbufu kabisa. Hata mimi sasa msutaji bangi, na hiyo bangi imemweka kwa kupika msichana wangu karibu amuua, amuua, amuua. Hata kakutako huku
Aya.
nikakuwa police case, kama alikuwa karibu kumuua, nikakuwa police case. Sasa
Oh, uh-huh.
msichana akarudi. Kurudi nikawaambia sasa, wewe unataka mke wako akuja aishi na wewe, lakini upunguze. Hakupunguza, aliendelea, aliendelea, aliendelea. Sasa huyo karibu auwe msichana wangu, anachoma nguo za watoto, hata watoto ma certificate za watoto za kanisa, kila kitu anatupa sahani kwa choo.
Ai.
Sasa msichana akakuja akasema, mama, ukipenda mlinikataza mapema kama baba alikuwa angali yuko, mlinikataza nikamkatalia, lakini naona niko karibu kuuawa.
Aya.
Heri unikalie na watoto wangu, niende nitafute vile naweza kupata kuishi na watoto wangu. Mama, niko na kubwa. Sasa anatoa nguo, hata ukimwangalia mwili ni kilio tu. Haya, nikajaribu kumpigia simu, ananitusi maneno mabaya ambao huwezi kutusi mama yako mkwe. Sasa ikaendelea kuwa hivyo, akakuja sasa, vile alikuja muda kidogo, akachukua msichana wa shule, na kumbe hao msichana wa shule huko akaenda nayo kwa nyumba ya Kifiona, kama Kifiona amesha sasa toka. Sasa vile kumbe hao wazazi wa huyo msichana ni watajiri na waliona vile alikuwa anafanya tu, wakamfuatilia mpaka kwa nyumba hiyo ya Kifiona, wakampata na huyo msichana. Sasa wakamkatakata, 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 wakamkimbiza kwa hospitali kama ako karibu kufa huyo Emmanuel.
Aya.
Wakaenda wakamfunga Bungoma rumande.
Waka. Uh-huh.
Sasa akaishi rumande, ndio sijui alifanya nini, wakamwachilia huko. Huyo sio mtu wa kuishi na mtu na kuambia ukweli baba, hata watoto wako hapa na nashughulika nao. Alipiga simu, mimi nikakuwa tu mzuri, nikashika simu yake. Watoto wakamwambia, heri baba, ukipenda saidia nyanya utumizi yako tu kama school fees, hata 300 100, hata uniform, mama nyanya anazunguka na sisi. Na akafunga simu na akaenda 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 hivyo mpaka sasa.
Wa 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 wa.
Sasa mtu kama hii huyo baba alienda tu sasa mpaka hata mwaka inaisha, watoto ndio hawa wanashughulika tu nao, kuwapeleka shule, amechoma vitu vya nini vya kliniki. Mtoto wako wa miaka ngapi anataka niende nimtibu, hana hiyo nini kadi ya kliniki. Sasa hao nimestruggle tu, alete vitu niandikishe certificate wanataka kwa shule, amekataa. Sasa nilienda tu kwa chifu nikamulilia tu, akaniandikia barua kuhusu hao watoto, ndio wakapata certificate, ndio wakapata kukaa kwa shule baba.
We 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 we. Pole sana, pole sana, pole sana mama.
Sasa
Hatukuwa tunajua ya mambo yote, hatukuwa tunajua mambo yote.
ni hivyo, kitore ni hiyo tu
Hebu shikilia hapo kidogo niongee naye kidogo kwa sababu yuko hapa kwa laini na ni kama amekata simu.
baba.
Shikilia kidogo nimtafute. Okay. Unajua mimi pia nilikuwa nimeanza kushuku huyu jamani vile sikuwa nataka kuongea.
Do do.
Kuna mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea pale, lakini wacha tumsikie baada ya mama kuzungumza, na inaonekana amekata simu sasa hivi tu baada ya mama kuzungumza. Kwa hivyo ningependa kusikia upande wake anasemaje,
Please enter your password.
ili tuone mwelekeo hapa. Lakini inaonekana kuna mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea hapa, na ningependa aweze kuzungumza sababu ningependa tuweze kumaliza vizuri.
Thank you.
Mama naye tayari amejieleza. Kwa hivyo Bwana Emmanuel, simu yako imekatika ama sijui kama wewe ndio umekata. Halo Emmanuel, Umekata simu ama nini imefanyika? Ha?
Ha?
Emmanuel, unanisikia?
Nakusikia eh.
Umesikia vile mama ameongea?
Nimemsikia kabisa.
Okay, ungependa kusema nini kwa sababu mama yuko hapa na kusikiza?
Mimi story ya mama wenye anaongea hiyo sijaelewana nayo mzuri, sijasikia, sijafanya kitu yenye anasema hiyo.
Kwa hivyo unasemaje sasa?
Ni hali mimi mtoto wake ndiye alikuja akanisumbua sumbua. Kuwa yani alikuwa anamtumia yani kumwambia pepa vitu ukuje, pepa vitu ukuje. Sasa unajua sasa mzazi akiingilia ndoa yetu aanze kuambianga hivyo mtoto wake ni mbaya sana.
Lakini Emmanuel, unaelewa kwamba kumpiga mwanamke kiwango ambapo hata labda karibu muue ni vibaya. Unajua hivyo?
Si kuwahi kupika kuhusu, hata mimi nilikuwa namwambia, nampea advice, namwambia mimi sitaki kukupika. Mimi nilikuwa namwambia sitaki kukupika. Unaona? Hata mimi nikimrudisha kwa watoto wake, mimi nilikuwa nakaa na watoto wake, watoto. Sasa ikawa ni ngumu kumkaa na watoto, nikamrudisha kwa nyumba yake mzuri. Akaniambia tuende kwa lunch. Hata venye aliniambia tuende kwa lunch, nikamwambia mimi siwezi enda kwa lunch, ni hali ni na boma na Webuye ni kwetu huku, kwenda kwa lunch kwenda kulipa rent sitaweza.
Okay, na ulitoka remand lini?
Nilitoka rumande nimemaliza miezi 2 saa hii nyumbani.
Okay, na unahisi kwamba umebadilika?
Nilibadilika, niko sawa.
Na ndio maana ulikuwa unataka kurejesha huyu mwanadada arudi kwa ndoa.
Sawa.
Nakuuliza, ndio maana unataka kurudisha huyu Fiona arudi kwa ndoa?
Nimebadilika Gidi.
Hey, okay. Haya, Mama Fiona.
Ndio baba.
Sasa msimamo wenu ni gani? Umeshauri Fiona asirudi tena ama Fiona mwenyewe ndiye ameamua kwamba hataki kurudi kwa hii ndoa tena?
Sasa mimi na yeye ndio tumeamua. Nasikia kijana wangu huyo akisema akiepa atakumpika. Niko na P3 kwa hii nyumba.
Uko na P3.
Yenye alitaka kumuua, nilienda mpaka na bakolo wakamwangalia wakanipatia B3. Niko na P3. Sisemi uongo baba. Yeye hakuwa anamuongelesha uongo, lakini mimi siwezi kumwambia uongo.
Emmanuel.
Gidi.
Unajua hata nimeshinda vile ni kutetea kwa sababu hata vile unaongea ni kama jamaa ambaye haujielewi vizuri ndugu yangu.
Hapana Gidi.
Sasa unatakaje?
Gidi ni
Mama mkwe ndio huyo hapa. Kwa sababu Fiona naye yuko karibu. Hebu ongelesha mwanamke kile ambacho ungependa kumwambia. Mwambie kile ambacho unataka. Mwambie mama mkwe ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
Mpatie simu. Made.
Ndio baba.
Made, mimi sina mbaya na mtoto wako. Nimetuma ujumbe wa Radio Jambo kwa sababu nahitaji arudi kwake. Mimi sina ubaya. Story ya kupiga mtu, kupiga mtoto wako, dini yenye unasema ati mimi nimpika. Sikuwahi mpika. Nilikuwa namkataza hata siku story ya kupikana tu kwa nyumba ilikuwa ni mzuri.
Na sasa kama niko na P3.
Alikuja kwanza nikamrudisha kwa watoto wake mzuri, hata ikawa nimeenda kazi, nikakuja tujione ametoka kwa nyumba, ameendanga na vitu kwa nyumba. But mimi nikakupigia simu nikakuuliza kama mzazi wake, nilikuuliza mwenyewe jioni. Nikakuuliza mtoto amefika huko na vitu zenye amechukua kwa nyumba, ukaniambia hapana. Ukaniambia shida yako ni wasichana wasichana. Sasa mtu ameibia mtu vitu, amechukua vitu kwa nyumba. Kwa namwambia sio na wasichana. Ulitaka nikujibu aje hapo? Unaona? Hiyo ndio niliona uchungu ikaniingia na nilikuwa na uchungu yenye amechukua. Sasa ikawa nikakujibu mbaya. Lakini kwa hayo yote yenye niliongea naomba msamaha. Unaona? Hata ningependa mtoto wako arudi kwake.
Kwa sababu mimi siwezi maisha ya kukaa peke yangu huku.
Okay. Mama Fiona, unasemaje?
Mimi bado sijaamua mtoto wangu arudi kwa yeye, hata mtoto wangu hataamua haraka, kwa sababu yeye anasema hakuwa na mjaba.
Mm.
Na kitambo huyo mtoto akimbia, alikimbia tu na huru tu kidogo kidogo kama cushion za nini peke yake za nyumba tu cushion, sio vitu nyingi sana.
Mm.
Akiepaepa akakuja na watoto hapa, na ilikuwa transport yake ya kufikisha yeye na mtoto hapa, na watoto hapa.
Mm.
Hakukuwa hata watoto hata wangekuwa tayari, wangekuambia vile alikuwa anatesa mama yake. Sasa yeye ako tu anaheba, lakini sio mtu wa kuishi na mtu.
Mm.
Sasa mimi namwambia hivi,
Mm.
wacha atafute mwanamke mwingine aishi na yeye, wala si mtoto wangu.
Okay, atafute mwanamke mwingine wala si mtoto wako, eh?
Aishi na yeye.
Mm.
Kama anajua yeye tu ni mtu mzuri, kwa nini aoe mwingine aishi na yeye? Wacha aoe mwingine. Amenitesa na ananitusi matusi mabaya ambayo huwezi kuambia mama mkwe mbele ya watu kwa simu yangu.
Mm. Mm. Na ni kweli huyu msichana wako alikuja na betri ya sola hapo nyumbani?
Watoto waliniambia ilikuwa betri na hii kuku na hii vitu tu ya cushion za kiti hizi.
Mm. Mm-hmm. Cushion za viti.
Sasa vile alishindwa bodaboda na tai, vile alibeba watoto na mwenzi anakimbia kifo.
Mm.
Sasa hiyo betri akapeana tu kwa transport kwa suluhu potea baada bora yani bora kuwe mzima na afike penye niko na watoto salama.
Ah, kwa hivyo hiyo betri alitoa ndio apate nayo transport ya kutoroka kwa hiyo boma.
Kwa njia haikufika hapa, kwa njia tu, kwa sababu alikuwa hatarini na watoto.
Alikuwa hatarini na watoto.
Unasikia baba, fimbo yenye uko nayo karibu ndio unaua nayo nyoka.
Mm. Mm, hakuwa na
Sasa alikuwa na betri karibu, akasema badala ya kufa na watoto, wacha mimi nipeane kwa isulupotea baada sikuiona.
Mm.
Lakini kitu yenye niliona ni cushion peke yake, siko hapa na watoto ndio hao wako salama, yeye ako salama. Sasa baba, mnaweza kunisaidiaje sasa kitu kama hiyo?
Gidi. Halo.
Okay, Emmanuel unasema nini?
Gidi, mimi hapo hivyo maade anakuongelesha, lakini sijaridhika na yeye hapo hivyo. Mimi sikukupikana na yeye, hata sikumpika, unaona.
Okay, kwa hivyo Bwana Emmanuel.
Mimi nilimrudisha kwa watoto wake, nilimrudisha kwa watoto wake, nikamrudisha kama baba ya watoto, unaona.
Mm. Emmanuel, kwa vile Fiona hayuko hapa karibu, singependa kuendelea na haya mazungumzo, lakini umesikia msimamo wa mama, na unajua uchungu wa mwana aijuae huo anasema ni mzazi, eh? Kwa hivyo mzazi anajua machungu ambayo mtoto wake amepitia, hata ingawa Fiona mwenyewe naye hayuko karibu kutuelezea. Kwa hivyo itabidi tuweze kusikiza pande zote, lakini pia tuweze kuelewa ama pia kuweza kumsikiza mama, na mama amesema kwa sasa hataruhusu mtoto wake arudi kwa hii ndoa kwa sababu amepitia machungu, na pia ametueleza hiyo betri ilikuwa tu ndiyo chombo ambacho angeweza kutumia kupata fare kutoroka kwa hiyo boma kwa sababu ya yale dhuluma ambayo alikuwa anapitia pale.
Oh.
Kwa hivyo si kwamba alikuwa na mazoea ya kuibaiba vitu kutoka kwako kama vile unasema ndugu yangu, ilikuwa ni kutoroka, na alitumia hiyo nafasi kuweza kupata nauli ya kuweza kutoroka pale.
Sasa
Kwa hivyo kwa mengi zaidi ningependa kupatia wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri, eh? Ni sawa?
sasa nauliza
Maneno ya mwisho si kuuliza, kwa sababu tumefika saa 3, tunaenda kwa habari za saa 3 na tumepita dakika 4, haturuhusiwi kupita dakika 4. Kwa hivyo ningependa uweze kusema maneno ya mwisho tukimalizia, tafadhali. Maneno ya mwisho.
ningependa kuuliza kama watoto sasa watakaa, watoto nao kama anasema nikae peke yangu, watoto wakae peke yao, akae peke yake.
Si kuuliza. Oh, watoto. Ungependa kujua msimamo kuhusu watoto. Okay.
Watoto sasa.
Mama mkwe, unasemaje kuhusu watoto?
Mimi kuhusu watoto, watoto nimekubali pia, hao walikuwa kwa mateso.
Mm. Mm.
Vile mama yake alijaribu kuhepa kama amemchapa kabisa.
Mm.
Watoto wanakaa na njaa, wanalala na yeye ameenda kwa shughuli zake, anarudi usiku na kichapo tena kwa watoto. Sasa heri mimi nikae na watoto wasonge kidogo, na yeye akitaka watoto wake wacha aanze kushughulikia watoto, nione njia yenye anashughulikia watoto na ndio njia atanipatia mke wake kurudi kwa yeye, aanzane na watoto sahi kama anataka watoto wake.
Mm. Haya. Haya, Bwana Emmanuel, eh?
Mashughuliko.
Okay, asante sana mama mkwe. Bwana Emmanuel, eh? Mambo ya watoto, kama kuna shida ama kuna ugomvi kati yako na mama mtoto, kuna hatua za kisheria ambayo waweza kuchukua. Kwa hivyo waweza wasiliana na idara za watoto ili muweze kukaa chini na watasikiza pande zote mbili, na kuna vile wataweza kuwapatia ushauri kuhusu vile mnaweza shughulikia watoto. Sawa?
Ah, thank you.
Haya, asanteni sana, asante sana Emmanuel, asante sana mama mkwe, Mama Fiona kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Pia wewe baba.
Asante sana, muwe na siku njema na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Ndio.
Asante sana.
Haya, kuna mambo hapo.
We.
Mambo mazito hapo. Kwa hivyo wacha tuende kwa habari, alafu tupatie wanajambo waweze kuzungumzia hiyo patanisho.